Hali gani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari. Na bwana, hili ni bifu linalozidi kuendelea kati ya bilionea Elon Musk na pamoja na mwanasiasa wa Afrika Kusini, mwenyekiti wa chama cha EFF, yani Economic Freedom Fighter. Wameendelea kuwa na sekeseke la bifu lao, ambapo kuna mwanahabari mmoja hivi ambaye amekuwa akipendwa sana na bilionea Elon Musk, anaitwa Mario Nawfal. Sasa mwanahabari huyu aliweza kuposti picha ambayo mwanasiasa huyu mwenyekiti wa EFF kwa jina anayefahamika Malema. Mwanasiasa huyu aliweza kuongelea kwa habari ya watu weupe kipindi hicho. Aliweza kuongelea kwa habari ya watu weupe zamani kidogo hivi, kwamba ataweza kukatilia mbali utawala wa watu weupe, ataweza kusafisha mji kupitia kuwaondoa watu weupe. Sasa klipu hii imeweza kupostiwa na mwanahabari huyo ambaye amekuwa ni kipenzi sana cha bilionea Elon Musk. Baada ya kuposti habari hiyo, na bilionea Elon Musk akajibu katika hiyo hiyo posti katika ukurasa wake huyo mwanahabari akisema, vizuizi vya haraka kwa Malema na kutangazwa kuwa mhalifu wa kimataifa. Naye Malema akaa amejibu kwa hapo chini hivi: nadhani umepoteza upande wako wa kushoto wa ubongo, tabia ya mtoto aliyebebwa kila kitu na mnufaika wa moja kwa moja wa ubaguzi wa rangi wa apartheid. Najua kwako watu weusi wanafanana wote, tabia ya kiubaguzi kabisa. Angalia kwa makini, utagundua hao watu wawili tofauti. Marekani inatufichulia upumbavu wake. Sijali kuhusu vikwazo vyake. Sitowahi kuacha kupigania usawa wa watu weusi na weupe. Ikiwa hilo linafanya kuwa mhalifu wa kimataifa, basi najivunia kuwa mmoja. Hayo ni maneno ya mwanasiasa huyu wa Afrika Kusini Malema, ambaye ni kiongozi wa chama cha kisiasa cha EFF kama nilivyotangulia kusema hapo, Economic Freedom Fighter. Sasa vuguvugu hili limeendelea kuleta sekeseke na ninakuletea video ya kile alichokuwa kikisema
Mayor of DA in PE is a white man. So these people, when you want to hit them hard, go after a white man. They feel a terrible pain because you have touched a white man. Not because Mashaba and Solly will not be touched. They will be touched. Don't worry. But we are starting with this whiteness. We are cutting the throat of whiteness.
Malema enzi hizo. Sasa ikawa kimepostiwa na mwanahabari huyu Mario, na Elon Musk anadai kwamba afunguliwe mashtaka kwa habari ya kuwa mhalifu wa kimataifa. Sasa hatujajua ni Elon Musk mwenyewe ndiye anahitaji au ni taifa zima la Marekani ndio linahitaji mwanasiasa huyu afunguliwe mashtaka ya uhalifu. Na mtazamaji, nitaendelea kukufahamisha zaidi kuhusu sekeseke hili, nini kinaendelea na nini kitajiri zaidi. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe,